Ni kiongozi kijana mwenye ari na nguvu nyingi za kuwatumikia Wazanzibari. Ni kiongozi msikivu, mwenye huruma na mchapakazi hodari. Na kuombeni sana mumpe ushirikiano wenu. Pamoja naye ninayo furaha kumtambulisha kwenu mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Mwinyi Talib Haji. Ni kiongozi mnyenyekevu, muungwana na ni mtu makini sana. Ni msomi mzuri aliyobobea katika masuala ya sheria. Tumempa jukumu hili atusaidie ndani ya serikali na katika baraza katika kutekeleza majukumu yake ya utumishi. Na kuombeni naye mumpe ushirikiano wenu wote. Mheshimiwa Spika, kadhalika nakipongeza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kupata ushindi mkubwa wa asilimia 76.2 kwa nafasi ya rais wa Zanzibar, asilimia 92 ya majimbo kwa nafasi za ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na asilimia 93.6 kwa nafasi za madiwani. Huu ni ushindi mkubwa na wa kihistoria ambao haujapata kutokea katika chaguzi zilizopita Zanzibar katika mfumo wa kura nyingi tulizozipigiwa na wananchi ni ishara ya matumaini makubwa walionayo kwa uongozi mpya. Ushindi huu mkubwa tulioupata ni ishara ya imani kubwa walionayo wananchi kwa chama chetu na kwangu mimi binafsi. Hivyo wajibu wetu sasa kukidhi matarajio ya wengi, ambalo ndilo jukumu kubwa lililo mbele yetu. Mheshimiwa Spika, natoa shukrani kwa viongozi wa vyama vyote vya siasa vilivyoshiriki katika uchaguzi, kuyapokea matokeo na kuheshimu uamuzi wa wananchi katika uchaguzi huo. Napenda nisisitize kuwa naheshimu maridhiano na matakwa ya kikatiba ya kushirikiana na vyama vingine vya siasa katika kuendesha serikali kuwatumikia wananchi wa Zanzibar. Navihakikishia tena vyama hivyo kwamba niko tayari kuyatekeleza maridhiano kama katiba ya Zanzibar ina. Mheshimiwa Spika, nimekuja barazani leo hii kutimiza takwa la katiba yetu linalonitaka kulizindua rasmi Baraza la Wawakilishi. Nami ninayo furaha na fahari kubwa kutekeleza takwa hilo. Hivyo napenda kuitumia fursa hii kuzungumza nanyi mambo muhimu yanayohusu ustawi wa nchi yetu, watu wetu na dhima ya serikali ya awamu ya 8. Lengo langu ni tuweze kufahamiana juu ya tunapotaka kwenda na namna ambavyo sisi katika serikali tumejipanga kutafsiri na kutekeleza ilani ya CCM 2025 ambayo Chama cha Mapinduzi ya serikali kimetuelekeza kuitekeleza. Nafanya hivyo ili wenzetu katika baraza mtufahamu na kuona namna bora ya kutusaidia kufanikisha azma hiyo. Mheshimiwa Spika, ninaposimama mbele yenu leo ninafarijika na mambo matatu makubwa. Kwanza, mimi ni rais wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kabla yangu kumekuwepo na marais 7. Wote hawa wamefanya kazi kubwa sana ya kuitoa Zanzibar ilipokuwa na kuifikisha ilipo leo ikiwa na mafanikio makubwa. Kulia kwao na kazi nzuri walioifanya kunanifanya mimi kuanza mahali pazuri zaidi kuliko pale kupokea wao. Kipekee nashukuru sana kuipokea nchi kutoka kwa Rais wa awamu ya 7 na mzee wangu Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Amefanya kazi kubwa sana yenye kustahili pongezi zetu nyingi. Jukumu lililo mbele yetu ni kumalizia pale ambapo hakukamilisha, kuendeleza mazuri aliyoyaacha na kufanya mengine mapya ya kuipeleka nchi yetu mbele. Pili, nimepata bahati na heshima kubwa ya kuwaongoza wananchi wa Zanzibar ambao 93% kati yao wamezaliwa baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 na muungano wetu wa mwaka 1964. Najisikia fahari kuwa rais wa kwanza kuiongoza Zanzibar ambaye amezaliwa baada ya matukio hayo mawili muhimu katika historia yetu. Hii kwangu ina maana kubwa sana. Nayo ni kuyatafsiri upya mapinduzi yetu, muungano wetu katika kizazi kipya. Tafsiri hiyo si nyingine bali ni kuijenga Zanzibar mpya kwa kufanya mapinduzi mapya ambayo ni mapinduzi ya kiuchumi. Ikumbukwe pia kuwa lengo la mapinduzi halikuwa tu kuondosha usultani, bali kuleta uhuru na ustawi kwa wananchi wa Zanzibar. Hilo la kwanza la uhuru tumefanikiwa. Hili la pili la ustawi bado tunayo safari ndefu. Ni matamanio yangu kuyadumisha mapinduzi ya Zanzibar kwa kuyatafsiri katika muktadha na mahitaji ya sasa ambayo ni ukombozi wa kiuchumi. Hiyo ndiyo itakuwa tafsiri yangu na ya serikali nitakayoiunda ya ile kauli mbiu yetu tukufu, mapinduzi daima. Tatu, kote nilikopita wakati wa kuomba ridhaa ya wananchi wa Zanzibar, nimekutana na ari, shauku na utayari wa hali ya juu ya wake kwa vijana kwa wazee, wakulima kwa wavuvi, wafanyabiashara kwa wafanyakazi na makundi yote ya kuyapokea mapinduzi mapya ya kiuchumi na kujenga Zanzibar mpya. Wananchi wetu wamechoshwa na siasa za uhasama, kuhubiri chuki na visasi ambazo hazibadilishi hali ya maisha yao kuwa bora zaidi. Wanataka matunda ya mapinduzi na si simulizi za mapinduzi na muungano. Wanachotaka ni kufaidika na matunda ya mapinduzi kwa usawa, bila upendeleo wala ubaguzi. Mimi nakubaliana nao, nami nimewaahidi kwamba yajayo ni neema tupu. Kwa mnasaba huu nimedhamiria kuwaunganisha wananchi wote kuwa wamoja bila ya kujali rangi, asili, jinsia, imani za kidini au itikadi za kisiasa, jambo ambalo tayari nimeanza kulitekeleza katika uteuzi wa viongozi ninaoendelea kuufanya. Ifahamike kwamba uteuzi wa viongozi na watendaji katika serikali yangu utazingatia uwezo wa mtu kitaaluma, uwajibikaji na uaminifu. Narudia, uteuzi wa watendaji katika serikali yangu utazingatia uwezo wa mtu kitaaluma, uwajibikaji na uaminifu. Mheshimiwa Spika, katika kuijenga Zanzibar mpya, moja ya ahadi yangu kubwa niliyoitoa kwa wananchi na ambayo imeelekezwa na ilani ya uchaguzi ya CCM ni kujenga uchumi wa kisasa, uchumi wa buluu, yaani blue economy. Uchumi wa buluu au uchumi wa bahari unafungamanisha kwa pamoja sekta za uvuvi, ufugaji samaki, ujenzi wa viwanda vya kusindika samaki, ukulima wa mwani, uchimbaji wa mafuta na gesi, matumizi bora ya rasilimali za bahari pamoja na shughuli utalii wa fukwe na michezo ya baharini. Zanzibar hatukujaliwa ardhi kubwa. Nchi yetu ni visiwa. Idadi ya watu wetu imeongezeka mara 5 katika kipindi cha miaka 56. Mwaka 1964 Wazanzibari tulikuwa 300,000. Leo tuko takriban milioni 1.6. Wakati huo huo visiwa vyetu havipanuki wala kuongezeka. Ndiyo kusema ardhi yetu inazidi kuwa finyu mwaka hadi mwaka. Ahueni tulionayo ni kuwa na eneo kubwa la bahari. Hivyo sisi Wazanzibari hatuna budi tuigeuze bahari hii kuwa ndio shamba letu. Huko ndiko fursa na ajira za Zanzibar mpya zilipo. Huu ndio msingi wa dhana nzima ya uchumi wa buluu. Mheshimiwa Spika, uvuvi ni eneo ambalo hatujalitumia vya kutosha na linaweza kutuletea manufaa mengi. Serikali itaweka mkazo juu ya kuendeleza uvuvi wa bahari kuu, kununua vyombo vitakavyoweza kutumika kwa aina hiyo ya uvuvi. Nitazitekeleza ahadi nilizozitoa wakati nilipokutana na wawakilishi wa wavuvi, ikiwemo ahadi ya kwa wavuvi kwa kuwapatia vyombo vya kisasa na mikopo kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao. Hili litakwenda sambamba na kuboresha masoko yaliyopo na kujenga masoko mapya, ikiwa pamoja na viwanda vya usindikaji wa samaki kwa ajili ya kuuza ndani na nje ya nchi. Vile vile katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, hasa yale yenye bahari zenye mikoko na yenye mazingira mazuri, tumedhamiria kuimarisha shughuli za ufugaji wa samaki kama nilivyoahidi katika kampeni. Serikali itazalisha na kusambaza kwa wananchi vifaranga vya samaki milioni 10 kila mwaka kwa watakaojishughulisha na ufugaji samaki. Kwa upande wa zao la mwani, ongeza uzalishaji kwa kuwawezesha wakulima wa zao hilo. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutawapatia vifaa na mikopo nafuu wakulima wa mwani, tutajenga viwanda vya kusarifu mwani, tutawatafutia masoko mapya ili zao hilo liwe na bei kubwa zaidi itakayosaidia hali ya maisha na kipato chao, hasa akina mama. Nawataka wajumbe wa baraza hili la 10 muwe mstari wa mbele kuisimamia serikali na kuishauri juu ya namna bora ya kutekeleza azma yetu hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 8 itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kukuza na kuimarisha sekta ya utalii ambayo hivi sasa ndio mhimili mkuu wa uchumi wetu. Tutashirikiana kuitangaza Zanzibar katika masoko na masoko mapya, kuendelea na ujenzi wa hoteli za daraja la juu na miundombinu muhimu, kulinda na kuhifadhi vivutio vya utalii vilivyopo pamoja na kuanzisha vivutio vingine vipya. Ninapata matumaini makubwa kuona kwamba licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa zilizosababishwa na maradhi ya COVID-19, bado kuna mashirika mengi ya ndege na yale yanayoshughulika na biashara ya utalii yanataka kufanya safari za kuja Zanzibar kwa ajili ya kuleta wageni. Tumepata taarifa ya ongezeko la wageni katika siku za karibuni. Mheshimiwa Spika, kuendelea kuimarika kwa sekta ya utalii hivi sasa kunanipa matumaini kwamba tutaweza kuyafikia malengo yaliyowekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya kuongeza idadi ya wageni wanaoitembelea Zanzibar kutoka 538,264 mwaka 2019 hadi kufikia watalii 850,000 mwaka 2025.
Wajumbe wa baraza hili tukufu, kubwa ya kushajiisha na kuendeleza mpango wa utalii kwa wote, yaani Tourism for All, ulioanzishwa na awamu iliyopita ili manufaa ya sekta hii yamguse kila mwananchi kama ilivyokusudiwa. Nimeahidi na nitatekeleza ahadi ya kuongeza utalii katika kisiwa cha Pemba. Nina azma ya kukifanya kisiwa cha Pemba eneo maalum la uwekezaji, yaani Strategic Investment Area, kwa kutoa vivutio mahsusi kwa wawekezaji ili maendeleo ya Unguja yaende sambamba na maendeleo ya Pemba. Serikali ninayoiongoza itahakikisha kwamba juhudi zetu za kukuza utalii zinakwenda sambamba na utekelezaji wa mipango yetu ya kuelimisha jamii umuhimu wa kulinda na kutangaza utamaduni wetu, kuyathamini mambo ya kale pamoja na kuendeleza historia ya urithi wa Zanzibar, ukiwemo Mji Mkongwe ambao umepata umaarufu mkubwa hivi sasa duniani kote. Mheshimiwa Spika, sekta ya mafuta na gesi ni miongoni mwa sekta ya mafuta na gesi ni miongoni mwa maeneo makuu ya uchumi wa buluu. Serikali ya awamu ya 8 itaendeleza juhudi za kushughulikia sekta hii. Tarehe 23 Oktoba mwaka huu, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein alitoa taarifa maalum kwa waandishi wa habari kuhusu matokeo ya awali ya tafiti zilizofanywa katika utafutaji na uendelezaji wa rasilimali hiyo. Ufupisho wa taarifa iliyotolewa ni kwamba tafiti zilizofanywa zimeonyesha uwezekano mkubwa wa kuwepo miamba yenye kuhifadhi rasilimali za mafuta na gesi asilia. Utafiti huo umeonyesha kuwepo kwa maumbile ya miamba yenye uwezo wa kuhifadhi rasilimali ya gesi asilia yenye ujazo wa futi trilioni 3.8. Matokeo haya ya utafiti yanathibitisha ile kauli mbiu yetu kwamba tumeshafikia makubaliano ya kindugu baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulitoa swala la mafuta na gesi katika mambo ya muungano. Na hivi sasa sheria mbalimbali zimeshatungwa za kusimamia sekta hiyo. Kwa hivyo Zanzibar itanufaika moja kwa moja na mapato yote kutokana na rasilimali hizo wakati wowote kazi ya uchimbaji itakapoanza. Kwa hivyo serikali ya awamu ya 8 itaziimarisha na kuzijengea uwezo wa kitaalamu na nguvu kazi kampuni ya mafuta Zanzibar, yaani ZPDC, na mamlaka ya usimamizi wa mafuta na gesi ZPRA ili ziweze kuiongoza muhimu. Vile vile tutaendelea kushirikiana na kampuni mbalimbali zenye dhamira njema ya kuwekeza katika nchi yetu kwenye sekta hii. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 8 ina malengo ya kujenga bandari kubwa katika maeneo ya Mangapwani. Bandari hiyo ya kisasa itakuwa kubwa yenye sehemu kadhaa za kutolea huduma, zikiwemo sehemu za kuhudumia meli zitakazobeba mafuta na gesi, chelezo kwa ajili ya matengenezo ya meli, eneo la kuhudumia meli zinazobeba mizigo na makontena, bandari ya uvuvi na bandari ya meli za kitalii. Mheshimiwa Spika, uchumi wa bluu haukamiliki bila kuwepo kwa bandari za kisasa zenye ufanisi wa hali ya juu. Kwa upande wa bandari, yamekuwepo malalamiko ya wafanyabiashara kuhusu kucheleweshewa mizigo yao bandarini na msongamano wa makontena katika bandari ya Malindi, vitendo vya rushwa na kukosa uwajibikaji kwa baadhi ya watumishi wa bandari. Kwa kutambua umuhimu wa bandari kwa Zanzibar, sikukawia kuanza na jambo hili mara baada ya kuapishwa kwangu. Tarehe 3 Novemba mwaka huu niliamua kutembelea bandari ya Malindi ili kuweza kufahamu kwa kina Malalamiko ya wafanyabiashara na wananchi kuhusiana na utendaji kazi na utoaji wa huduma usioridhisha unaofanywa na wafanyakazi katika bandari yetu hiyo. Bandari ni lango kuu la biashara duniani. Kwa hiyo, kukosekana kwa ufanisi unaopelekea usumbufu wa biashara katika bandari. Kwa hiyo, kukosekana kwa ufanisi unaopelekea usumbufu kwa biashara katika bandari yetu kuu ya Malindi kunazorotesha kasi ya ukuaji wa uchumi wetu, kwa sababu wafanyabiashara hao hulazimika kutumia bandari nyingine hasa za Dar es Salaam na Mombasa. Mheshimiwa, katika uzinduzi wa baraza hili la kumi, nataka niwajulishe viongozi na wafanyakazi wote katika bandari zetu kuu za Unguja na Pemba pamoja na viwanja vya ndege kwamba nitafuatilia kwa karibu utendaji wa taasisi. Ieleweke bayana kwamba sijaridhishwa na uendeshaji wa shughuli za bandari na viwanja vyetu vya ndege katika maeneo yote, hasa utoaji wa huduma, uendeshaji, ukusanyaji na udhibiti wa mapato, kiwango cha faida kinachopelekwa serikalini kila mwaka, pamoja na mipango ya matumizi ya fedha za maendeleo. Nitahakikisha kwamba wafanyakazi wa bandarini na viwanja vya ndege ni wale kazi ya kuwatumikia watu na sio wale wenye malengo binafsi ya kujinufaisha. Napenda kuliarifu baraza lako tukufu kuwa tayari tumeshaanza kuzifanyia kazi changamoto hizo, ikiwemo kujaza nafasi ya mtendaji mkuu katika mamlaka ya bandari. Hili ni eneo ambalo nitalisimamia kwa nguvu zangu zote, maana ni eneo lenye fursa ya kutupa mapato mengi ya kuiendeleza Zanzibar yetu. Vile vile tumedhamiria kuimarisha bandari za Wete na Shumba mjini. Kadhalika tutaimarisha bandari ya Mkoani ili iweze kuhudumia meli kubwa kutoka nje moja kwa moja kwa lengo la kunyanyua uchumi na biashara kwa kisiwa cha Pemba. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 8 itaendeleza dhamira njema ya kukuza sekta za biashara na viwanda hapa Zanzibar ili kuwaletea wananchi maendeleo zaidi ya kiuchumi. Katika kipindi changu cha uongozi, nitahakikisha kwamba sekta binafsi inashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa mipango na mikakati iliyopo ya ujenzi wa viwanda vidogo vidogo, vya kati na vikubwa vyenye kuzalisha bidhaa bora zenye viwango na vyenye kuhimili ushindani wa soko. Nitahakikisha tunatekeleza ahadi niliyoitoa katika wilaya mbalimbali za Unguja na Pemba ya kujenga viwanda mbalimbali ikiwemo viwanda vya kusarifu mwani, kusindika samaki na mazao mengine ili kuyaongezea thamani. Serikali itahakikisha inavilinda viwanda hivyo dhidi ya ushindani usio wa haki wa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi ambazo hazilipiwi kodi stahiki. Serikali inatambua kwamba hii ndiyo njia ya uhakika ya kutengeneza ajira, kutoa soko kwa malighafi za ndani na kuongeza pato la serikali linalotokana na kodi stahiki zitakazolipwa na viwanda hivyo. Mheshimiwa Spika, ili tuweze kutekeleza kwa ufanisi ujenzi wa uchumi mpya, ni lazima tuongeze uwezo wetu wa kukusanya kodi. Serikali ya awamu ya 8 itaongeza nguvu katika upanuzi wa wigo wa kodi na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa kodi. Tutahakikisha kwamba kila mtu anayestahili kulipa kodi analipa kodi stahiki. Aidha, tutahakikisha kwamba kila senti inayoongezeka katika mapato ya serikali inaelekezwa katika kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Tutaziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali ambayo inapunguzia serikali uwezo wake wa kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Spika, Naamini kwamba ili kuweza kutekeleza kwa ufanisi dhamira yetu ya kufanya mageuzi ya kiuchumi, lazima pawe na ushirikiano mzuri na wa kuaminiana na sekta kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Wakati wa kampeni za uchaguzi nilikutana na viongozi waliowakilisha sekta binafsi kwa lengo la kujadiliana, kubuni na kutafuta njia bora za kuimarisha uhusiano na ushirikiano katika kujenga nchi yetu. Serikali ya awamu ya 8 itaweka mazingira mazuri ya uwekezaji na uendeshaji wa biashara ili sekta binafsi iwe mchango mkubwa zaidi katika kukuza ajira na katika pato la taifa. Ushirikiano na umoja wetu ndio utakaotuwezesha kutekeleza miradi yenye tija ikiwemo uendelezaji wa viwanda, utalii na uchumi wa buluu kwa ujumla wake. Ili kufanikisha azma hii, serikali itaweka mifumo rafiki kwa sekta binafsi kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi. Kadhalika, serikali itaweka mazingira rafiki kwa wanadiaspora kuja kuwekeza nyumbani. Kadhalika, serikali itaweka mazingira rafiki kwa wanadiaspora kuja kuwekeza nyumbani kwa lengo la kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi tunayoyakusudia kuyafanya. Nataka niwahakikishie wadau wa sekta binafsi kwamba serikali yangu haitakuwa kikwazo kwa sekta binafsi, bali tutakuwa wadau wezeshi. Kwa mnasaba huu, sitokubaliana na visingizio vya aina yoyote na uzembe wa watendaji vyenye kukwamisha azma yangu hiyo. Mheshimiwa Spika, mapinduzi makubwa ya uchumi tunayoyatarajia yanahitaji kuwa na viwanja vya ndege vya kisasa vyenye ubora wa kimataifa. Tutaendeleza jitihada zilizofanywa za kuimarisha kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume, hasa baada ya ujenzi wa jengo la Terminal 3. Hatua hiyo sio tu kuongezea hadhi na haiba uwanja huo, bali pia itawezesha kuzihudumia ndege kubwa zaidi pamoja na idadi kubwa zaidi ya abiria, mizigo na watalii wanaoitembelea Zanzibar. Aidha, tunathamini jitihada zilizofanywa katika kuimarisha miundombinu ya uwanja wa ndege wa Pemba, ikiwemo kuongeza majengo ya kutolea huduma pamoja na kuwekwa taa za kuongozea ndege. Tutaendelea na juhudi za kuimarisha viwanja hivyo pamoja na huduma zinazotolewa ili viwe na mchango zaidi katika kuongeza ukusanyaji wa mapato na kukuza soko la ajira. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara bora za kisasa ni muhimu katika kufikia mapinduzi ya uchumi mkubwa na wa kisasa tunaotarajia kuujenga. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, nimeahidi kuendeleza kazi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami yenye urefu wa zaidi ya kilomita 197.6 Unguja na Pemba. Miongoni mwa barabara zitakazojengwa kwa Unguja ni Tunguu Jumbi kilomita 9.3, Jozani Charawe Ukongoroni Bwejuu kilomita 23.3, Fumba Kisauni kilomita 12, Kizimbani Kiboje kilomita 7.2, Kichwele Pangeni kilomita 4.8. Nyingine ni barabara ya Umbuju Uroa kilomita 6.9, Mkwajuni Kijini kilomita 9.4 na Tunguu Makunduchi kilomita 48. Vile vile, kwa kuzingatia usumbufu wanaopata wananchi wanaoishi vijiji vya Uzi na Ng'ambwa, serikali itashughulikia ujenzi wa barabara na daraja kutoka Unguja Kuu hadi kisiwa cha Uzi. Kwa upande wa Pemba, tutazijenga kwa kiwango cha lami barabara ya Chake Chake Wete kilomita 22.1, Mkoani Chake Chake kupitia Chanjaani kilomita 29 na barabara ya Finya Kicha kilomita 8.8. Vile vile tutazitengeneza barabara za ndani za Unguja na Pemba ili zipitike kwa urahisi wakati wote. Mheshimiwa Spika, uchumi mkubwa wa kisasa tunaokusudia unahitaji kupatikana kwa nishati ya umeme ya kutosha na yenye uhakika. Dhamira yetu ya kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya viwanda inahitaji kuwa na umeme wa kiwango kikubwa. Kwa upande wa Unguja, mahitaji ya umeme hivi sasa yameshafikia megawati 80, ambapo laini mpya ya umeme tulionayo ina uwezo wa kuchukua megawati 100 na ile ya zamani ina uwezo wa kuchukua megawati 40 tu. Kwa mantiki hii, baada ya kipindi kifupi kijacho, kiwango cha umeme tulicho nacho kitakuwa ni changamoto katika kufikia dhamira yetu ya kujenga uchumi mpya wa kisasa. Hali hii inatulazimisha kuanza kuendeleza suala la kutafuta vyanzo vipya vya umeme ikiwemo nishati mbadala ili nchi yetu iwe na umeme wa uhakika. Mheshimiwa Spika, sambamba na miongozo ya ilani ya uchaguzi, serikali ya awamu ya 8 itaweka mkazo mkubwa katika kuimarisha sekta ya huduma za fedha kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na uendeshaji wa shughuli za kibenki, mashirika ya bima na taasisi nyingine za fedha. Dhamira yetu ni kuona kwamba huduma za fedha zinazotolewa na taasisi binafsi na serikali zinakidhi viwango na mahitaji halisi ya wawekezaji, watalii, wageni wanaotutembelea pamoja na wananchi kwa ujumla. Serikali itasimamia utendaji wa mashirika yake kwa lengo la kuhakikisha kwamba taasisi hizo zinatoa huduma bora zenye kuaminika kwa wateja wote. Mheshimiwa Spika, matumizi bora ya teknolojia ni msingi muhimu katika juhudi zetu za kuendeleza viwanda, biashara, utalii, huduma za fedha na shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa msingi huo, serikali ya awamu ya 8 ina lengo la kuendesha shughuli zake katika mifumo ya kisasa ya kidijitali. Tutaweka mifumo ya kidijitali katika ukusanyaji wa kodi za serikali, manunuzi ya umma na uendeshaji wa serikali kwa ujumla. Aidha, serikali itaimarisha mitaala na masomo ya sayansi katika vituo na taasisi za ufundi pamoja na vyuo vikuu ili kuandaa vizuri vijana wetu na hatimaye kuweza kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia katika sekta zote. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 8 itaendeleza mipango na mikakati iliyoanzishwa na serikali ya awamu ya 7 katika kuendeleza sekta ya kilimo ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inajitosheleza kwa mahitaji ya chakula. Tutaendeleza mpango mkuu wa umwagiliaji maji Zanzibar, yaani Zanzibar Irrigation Master Plan, ambao umebainisha kuwa zipo hekta 8521 zinazofaa kujengwa miundombinu ya umwagiliaji maji. Hivi sasa ya hekta 2527 tayari zinaendelea kujengwa miundombinu ya umwagiliaji kutoka hekta 700 za mwaka 2010. Ujenzi huo unaendelezwa katika mabonde ya Cheju, Kilombero, Chaani, Kibokwa, Kinyasini kwa Unguja na Mlemele na Mkwararani kwa upande wa Pemba. Hali kadhalika, serikali itahakikisha inaendeleza huduma za ugani kwa kuajiri wataalamu wa kutosha na kutoa vifaa vinavyohitajika. Kadhalika, tutaendeleza kuhimiza kilimo cha kisasa katika uzalishaji wa mazao mengine ya chakula kwa kuwawezesha vijana kuendeleza kilimo cha ujenzi wa vitalu nyumba, yani greenhouse, na matumizi ya mbegu bora za kilimo. Vile vile tutaweka mkazo katika kununua pembejeo za kilimo, dawa za kuulia magugu pamoja na kuwapatia wakulima huduma bora za matrekta. Watu wengi duniani hivi sasa wanapendelea kula vyakula vinavyotokana na kilimo hai, yani organic farming, kutokana na ladha ya asili ya vyakula hivyo pamoja na uwezekano wa kuwa vinapunguza athari za kemikali. Ni jambo muhimu kwa taasisi itakayohusika na kilimo kulifanyia utafiti suala la kuendeleza kilimo hai nchini yetu na upatikanaji wa masoko ya mazao yanayopatikana kutokana na kilimo hicho. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa zao la karafuu na uhusiano wake katika historia na maendeleo ya kiuchumi ya Zanzibar, serikali ya awamu ya 8 itaendeleza juhudi zilizopo za kuliimarisha zao hilo kwa kutoa mikopo na kuwatafutia masoko wakulima. Kadhalika, kutokana na tatizo kubwa la uhaba wa nazi unaopelekea kupanda bei ya zao hilo kila uchao, serikali itaimarisha upandaji wa miche ya minazi ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Serikali itasimamia na kuendeleza programu ya kufufua zao la minazi iliyoanzishwa mwaka 2019, lengo likiwa ni kuotesha miche ya minazi 1,200,000, Unguja minazi 720,000 na Pemba minazi 480,000, ambapo 17% itakuwa ni minazi ya madafu na 83% itakuwa ni minazi yetu ya asili, yaani East African Tall. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 8 itaweka mkazo katika kuendeleza shughuli za ufugaji wa njia za kisasa ili sekta hiyo iwe na tija zaidi kwa wakulima na kuongeza mchango wake katika upatikanaji wa chakula na kuimarisha pato la taifa. Tutahakikisha panakuwa na matumizi mazuri ya pembejeo za mifugo, dawa za chanjo na kutoa elimu juu ya matumizi ya mbegu bora za mifugo. Serikali itabuni na kutekeleza mikakati madhubuti ya kukomesha zao. Katika kuitekeleza mikakati hiyo, tuzingatie sheria za nchi yetu na waheshimiwa wawakilishi wananchi majimboni mwenu kupambana na wizi wa mifugo na mazao ya kilimo ambao hivi sasa umekithiri maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. Ninaamini kwamba kwa juhudi za pamoja tunaweza kukomesha vitendo hivyo viovu vinavyorejesha nyuma maendeleo ya wakulima na wafugaji. Katika kuendeleza sekta ya mifugo, serikali itakaribisha wawekezaji wakubwa wa ufugaji hasa wa ng'ombe na mbuzi wa maziwa ambao wataweza kuwasaidia wafugaji wetu wadogo wadogo kuzalisha bidhaa nyingine zitokanazo na mifugo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo utazingatia sana kuwepo kwa mipango mizuri ya uhifadhi wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tutahakikisha kwamba tuna matumizi ya rasilimali zisizorejesheka, utunzaji wa maliasili na misitu, fukwe pamoja na bahari. Kadhalika, tutaweka mkazo katika kuhakikisha kwamba manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri zetu zinasimamia vyema jukumu lao la usafi wa miji. Nataka niweke wazi kwamba kiwango cha usafi katika miji yetu hakiridhishi. Naamini kwamba waheshimiwa wajumbe mtaungana na mimi nikisema kwamba hakuna sababu ya kuifanya miji yetu isiwe safi. Kwa hivyo, serikali itahakikisha kwamba miji yetu inakuwa safi wakati wote kwa ajili ya kulinda afya za wananchi na kuvutia wageni wanaokuja kututembelea. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 8 itaweka kipaumbele katika kuziimarisha huduma za elimu, afya na maji safi na salama kwa kuzingatia umuhimu wake kwa ustawi wa maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya elimu kama ni nyenzo muhimu ya maendeleo ya kiuchumi ya jamii, serikali itachukua hatua za kuimarisha ubora wa elimu ambayo ni haki ya msingi ya kila mwananchi. Katika kukabiliana na changamoto zinazoikabili sekta ya elimu hivi sasa, serikali itaelekeza juhudi katika kuimarisha miundombinu ya elimu ikiwemo ujenzi wa skuli za kisasa na kuzikarabati skuli za zamani, kuzipatia skuli vifaa vya kufundishia na kusomea pamoja na madawati, upya mitaala ya elimu na kupunguza tatizo la walimu hasa wa masomo ya sayansi. Kadhalika, tutaimarisha kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi katika mitihani ya taifa, kuendeleza masomo ya ufundi katika vyuo vya amali na vituo mbalimbali. Ili kufikia dhamira hiyo, serikali itaongeza bajeti ya sekta ya elimu ili iweze kugharamia vyema huduma za elimu katika ngazi zote kwa kuendeleza sera ya elimu pamoja na kuongeza fursa za mikopo ya wanafunzi wanaojiunga na masomo.